Karibu.
Asante.
Pita, mlango uko wazi.
Asante. Wifi kumbe upo.
Karibu ifi yangu.
Asante wifi.
Karibu.
Asante.
Karibu, pita ndani.
Nilikuwa napita nijua upo. Kwani leo hujaenda kazini?
Leo niko off ndugu yangu. Si unajua tena kazi zetu.
Aisee. Hivi nilikuwa napita nikajua haupo.
Karibu basi.
Mimi hata mkaaji basi.
Ukae kidogo.
Nilikuwa nakusalimia lakini wifi na shida.
Shida gani?
Matatizo ya nyumbani yale yale.
Kwani haya mambo hayajaisha tu?
Bado yapo.
Shida nini?
Yaani si bora hata yule mke mwenzangu.
Ehe.
Sasa kuna huyo shoga yako.
Ehe. Ehe.
Yaani huyo ndio shida shida. Juzi nimekutana naye njiani. Oh. Yaani hata sielewi.
Kwanza shoga yake gani?
Kuna dada fulani hivi keupe keupe kafupi kafupi hivi. Kawapita. Kanauzaga matunda. Na siku moja tuliwahi kukutana naye.
Ah, masiala hayo ifi yangu. Kale kanakouza matunda kale.
Ndio kale basi juzi ndugu yangu. Tukakutana nako njiani.
Ehe.
Wacha kanisimamisha. Lakini nilikazingua. Nilikatisha kalikimbia.
Hey, nicheke kwanza. Kwa hiyo kenyewe sasa nataka nini sasa?
Eti kamekuja, oh, naomba kwanzia leo ukitoka hapa nenda kadai talaka kwa mmeo. Nikasema mimi nikadai talaka unaniambia wewe?
Ukadai talaka wewe, kaolewa yeye, umeolewa wewe.
Unashangaa. Eti niwaachie ndoa yao, eti nani rafiki yake anashindwa kuenjoy na ndoa yake kisa mimi.
Kidogo hapo. Yaani hamsha hamsha kidogo. Ila ungeniambia ndio ningekuona wa ajabu, ningeshangaa.
Na mimi sikutaka kurudi nyuma shoga.
Lakini kama kidogo ulikatingisha ukajitanua hapo aka.
Yaani nilimwambia bibi nitakupiga, kalikimbia mbio hizi.
Ehe. Ehe. Na ule ufupi sipati picha.
Yaani zile mbwembwe kalizokuja nazo zote ziliisha.
Pole.
Asante wifi.
Sasa nisikilize kwa makini. Wewe kale kaacha. Nitadili naye mwenyewe. Maana Waswahili wanakwambia hivi, ifi yangu, dawa ya fitina fitina. Mtu akimwaga mboga wewe mwaga ugali na maji ya kunawa. Maana ukimwacha anawe atasema nilikula huku ajala. Wewe dili na yule wa nyumbani.
Mimi huyo nyumbani namuweza. Ila hapo kakutana nako njiani hapo. Wewe nikuachie.
Kale mimi hata akanipi shida.
Ndio maana nikakuletea huyu.
Karibu ifi yangu.
Haya wifi, mimi naenda.
Haya, asante. Haya.
Kimage. Kimage.
Abe mume wangu.
Hem, njoo kwanza.
Mume wangu naye kwa kuitaita. Kuna nini tena?
Kwa nini umekojoa kitandani?
Sijakojua mimi.
Hujakojoa? Hiki nini hiki?
Sio mimi mume wangu, labda kuna tatizo au kuna mtu kakojoa, sio mimi.
Acha ujinga wako wewe, mwanamke mzima unakojoa kitandani namna hii.
Mume wangu, naomba tuongee kesho. Leo tupindue godoro tulale.
Nani alali hapa? Si bora nikalale kwa sio kuliko kulala hapa.
Lakini mume wangu.
Kikojozi wewe nyamaza, lakini nini? Mwanamke ukiendelea hivyo nakuacha wewe. Mbavu. Mwanamke unashindwa kuwa unajiheshimu, unakuwa una vitu vya ajabu ajabu. Una mpango wote wewe.
Lakini mimi sijakojua nani nditana ipa nani nditana akati kumwona nesi ndio nditenda lakini jamani nesi ndio nditenda. Kisi pia kwa sana wasana sino lakini ndo kumbonela lakini nesi. Ana chana nyana toka panili jamani.
Dada, samahani na shida na wewe. Naomba kidogo tuongee kwa hapa.
Nitoe hadi kutoa.
Si biashara hiyo.
Basi.
Vipi za biashara?
Njema. Karibu.
Asante. Shilingi ngapi?
Namba 200.
Ah.
Ushaosha. Naomba nikuulize kitu. Kuna dada mmoja hivi unamfahamu anakaa mitai?
Dada.
Eh? Mwembamba hivi mweupe.
Wapo wengi wembamba, maji ya kunde.
No, nimekumbuka. Wewe si ndo rafiki yake Kimage?
Kimage.
Eh.
Kimage ipi? Maana kina Kimage wapo wengi.
Dada mmoja hivi kaolewa na bwana mmoja hivi maarufu maarufu hapo kati hapo, ukiipita hii njia, ukiingia hapo katikati, nyumba yao ipo kwa mbele pale. Mwembamba hivi mweupe.
Ah, Kimage.
Eh, umemkumbuka?
Ni rafiki yangu pia ni ndugu yangu.
Ah, okay. Sasa nisikilize basi kwa makini kabisa. Tabia za kufuatilia ndoa za watu acha. Umenielewa? Tabia za kufuatilia ndoa za watu acha. Wewe kinachokuwa kinakuuma pale yule wa kikao wawili ni nini?
Mimi?
Eh, wewe.
Dada, mbona mimi unanionea? Mimi sijawahi hata kusema hata jambo.
Siwezi nikakuonea, nimefuatilia, nimepeleleza na niliyeonyeshwa wewe ndio unayejifanya mjuaji wa kila jambo. Sasa nakuonya. Ukija kuona nimetia mguu tena nimekutafuta, nitakufanya kitu kibaya. Upo? Mjini kushare ndio habari ya kawaida. Sasa wewe cha ajabu unachoona ni mjini dada, kaa kwa akili yako. Rudi hapa. Rudi hapa hapa uliposimama, bila hivyo nitamwaga biashara yako. Nasema hivi, kaa ukijua, acha kufuatilia ndoa za watu.
Unanipiga mimi?
Unataka kufanya nini wewe? Eh? Nakuza unataka kufanya nini? Unafikiri nitakuogopa eti? Tena ole wako urudie. Na ukija kurudia nitakufanya kitu kibaya.
Ujifanye mbabe mababe tu hapa. Tena kwa bibi utaona wewe. Hey, nakwambia leo siwira sanda kulonje. Ulale. Wata bibi yangu sumselile. Nani? Nyamunyi lazima nimulongele bibi. Pulike. Ngakwandauli. Ukuna manene. Wow! Ukuna manene wewe. Hey, nikulale. Hey. Namunyi siwira sanda. Hey. Ale. Mwanyangu wewe. Namunyi lazima pita kamlongele bibi.